Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Tukiwa tunaenda kumaliza maliza. Nataka tujue leo, tunataka ukanushe. Najua una mtu uko naye na watu kibao ambao wanakuwa mentioned kwamba wanatoka na wewe, kuna DECKYREAL, kuna KIZZOBOY, kuna nani mwingine yule kama sijakosea. Nani, kuna P-Boy, yes. Hawa watatu unatoka na nani Valentine?
Kwa watatu mimi hakuna anayetoka naye. Kabisa. Hakuna anayetoka naye kwa sababu hakuna ambaye naye kwenye mahusiano.
Wote hupo kabisa. Yani kabisa haupo kwenye mahusiano na mtu yoyote.
Yaani hakuna ambaye nipo naye kwenye mahusiano kati ya wote watatu. Ni marafiki zangu, washikaji zangu, brother zangu. Wananiheshimu kama dada, mimi nawaheshimu kama kaka.
Sasa nyewe mnatutengenezeaga skendo, mnatuchukulia kama yani ndizi, si ndio?
Sio kama tunatengeneza skendo, si unajua sana bila kiki haiendi. Na kingine hata wasanii wenzangu, hakuna msanii mwenzangu ambaye anajua mimi mahusiano yangu. Kwa sababu mwanaume anaye date naye ni dhahabu, lazima nimlinde.
Okay.
Siwezi nikashinda kuto, oh mimi natoka na fulani. No, it makes sense.
Mnamtangaza tangaza.
Babangu nimtangaze. Huyu nafiki tulionao hapa kambini. Kuna maboss lady hapa.
Mubaba, umtangaze mubaba.
Siwezi kumtangaza mbaba wangu. Hiyo nabaki kwa tu siri jamani. Kwa hiyo Valentine babangu amesema ni stock.
Okay.
Kwa sasa siku hiyo tutakaa zetu mahali tunatulia tu mimi na baba wangu. Si lazima twende huko tuuze sura.
Sawa, kuna kipindi fulani kamera zetu ziliwanasa we na Chocolate mnadundana, na zilizokuwa zinaendelea pale wanasema kwamba mlikuwa mnamgombania KIZZOBOY. Ile swali la kweli na ni madhara gani yalitokea mara baada ya kugombana hadharani, watu wanapita wengine nadhani kuna kitu ambacho kilitokea hata kwenye familia pia.
Kwanza jamani, mimi nawaambia tu watu ule haukuwa ugomvi, bali ile ilikuwa ni movie ambayo hivi soon itatoka. Na pia hatukuwa tunamgombania KIZZOBOY kwa sababu mimi sije kudate naye.
Okay. Okay.
Sidhani, sijui mwenzangu. Na pia mimi na Chocolate, yani kwenye industry ya sanaa sina uadui na mtu wa aina yeyote, si mwanaume si mwanamke. Na pia ile situation pale kwa kweli iliniathiri kiasi kikubwa kwa sababu hadi familia yangu iliingilia kati. Na siku zote familia yangu ni watu ambao wananiombea nifike mbali.
Okay.
Kwa hiyo ikafikia hadi hatua baba anasema kwamba ndio hivi sana, achana nayo, mambo ya kudhalilishwa nini, na maana ndugu walioko mataifa mbalimbali wanaotuangalia walipanic sana. Pia vile vile hata mashabiki zangu wengine walikuwa wanakuja TikTok, yani mtu mwingine ana panic, shabiki sikutaka nini nini. Kikweli kuna namna ni mimi ilininyima amani mpaka mwili ulipungua. Lakini sasa hizi jamani, niwaambie tu kwamba ile sio kiki bali ilikuwa ni movie na hivi soon itatoka. Lakini mimi sina mahusiano, sipo kwenye mahusiano na Obio, sipo kwenye mahusiano na Diki, sipo kwenye mahusiano na P-Boy.
Okay.
Na mimi na Chocolate hatuna uadui wowote, ni mdogo wangu, peace peace.
Okay. Amani amani.
Ndio.
Vipi umemchangia Kizo, umemchangia Wizi?
Wiz Gang lazima nimchangie.
Kama shilingi ngapi hivi utatoa dau? 50,000?
Si imeandikwa shilingi 5,000?
Ukiwa na zaidi unaweza ukatoa pia.
Hapana, hatujaona ya zaidi. Tuliambiwa, tuliona tu tangazo shilingi 5,000 5. Angesema labda zaidi tungeongeza dau, lakini
Lakini wewe si bosi, toa dau la kwako kama bosi.
hapana, siku zote unaambiwa toa kile kilichoombwa ili Mungu naye apate kukubariki. Usitoe kwa kupitia sifa kwa sababu baki unanungunika baadaye.
Mary, Mary, Mary. Safi bwana, mtazamaji wa Moz Public TV. Nilikuwa zangu na Mary, tumepiga story kidogo za kutosha. Na nadhani ukweli wote sasa hapo umekwenda kujua kuhusu mambo ya KIZZOBOY, DECKYREAL, P-Boy. Hamna ukweli wowote unaoendelea. Zile ni drama. Ukiziona bwana, kaa mbali kabisa. Si ndio? Labda tutegemee miezi inayokuja labda, si ndio?
Na nani?
Na KIZZOBOY huwezi kudate naye.
Hapana. Sio type zangu hizo.
Type zako ni watu kama kina Diki, kina P ndo type zako. Wewe hutaki watu hapo kwenye mitandao.
Hivyo unajua kudate na msanii natakiwa nisijue uwe na moyo wa Firauni.
Okay, yeah.
Aha. Kudate na msanii natakiwa na moyo wa Firauni. Sasa nategemewa. Kila siku tunakaa tunakimbizana mapenzi, stresses, sizitaki saizi.
Wewe ni mubaba ametulia ndani fresh, unamshikashika kitambi poa.
Yaani tunashikana shikana kitambi, inabidi mimi ndio niwe mwanasanaa, baba wangu asiwe msanii.
Okay. Okay, huo ndio ukweli bwana. Naitwaga mtu na nusu. Hii ni Moz Public TV. Subscribe mara nyingi ili taarifa zetu zikufikie kwa wakati. Nyuma kamera ni director Boazi ambaye ametisha ile kinoma noma. Ciao.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.